Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Familia zikiendelea kulia kwa uchungu, familia zikiendelea kulia kwa huzuni, ni mama akilia kwa masikitiko makubwa baada ya kumpoteza mtoto wake, binti yake. Kama tu utakumbuka vizuri, mama huyu ni mmoja kati ya mama ambaye amepoteza binti yake mmoja, lakini mwili wa mtoto wake mwingine haujulikani ulipo mpaka hivi sasa. Lakini tunaamini juhudi za kuendelea kutafuta zinaendelea na hatapatikana, aidha akiwa mzima ama mwili wake utapatikana katika eneo hilo. Mama huyu akilia kwa uchungu mkali sana eneo hili. Meki, una chochote cha kuzungumza?
Kuzungumza labda kubwa kama tulivyosema awali, labda mtu akiwa mbali anaweza asiamini kama tukio hili ni kubwa, lakini kwa waliopo viwanja hivi vya Mnazi Mmoja, lakini pia ambao wanatazama video hii, unaweza ukaona namna gani ndugu wanavolia. Vilio ni vikubwa sana, na punde muda sio mrefu hapa tayari miili itaingia hapa kama ambavyo maelekezo yamekwisha tolewa. Haya ni majonzi makubwa kabisa, na unaweza ukaona namna gani watu wameguswa na tukio hili. Tumie na majina ya.
Ni uchungu na masikitiko ndicho kitu pekee tunachoweza kusema. Mungu pekee ndio anayeweza kuwa mfariji wa pekee kwa familia hizi mbalimbali. Huyu anaelia ni mmoja kati ya watu ambao wamepoteza ndugu zao katika ajali iliyotokea eneo la Kariakoo baada ya ghorofa kuporomoka na kuondoka na maisha. Kwa idadi ambayo tumepewa na mkuu wa mkoa mpaka siku ya jana ilikuwa ni idadi ya watu 13. Mama akilia kwa uchungu, lakini wakiendelea kufarijiana. Familia zinasikitika, familia zinahuzunika, familia zinaomboleza, familia zinalia, lakini kikubwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa mioyo ya subra, aendelee kuwatia nguvu na aendelee kuwapa faraja katika kipindi hiki kigumu. Wanaume kwa wanawake wote wanalia, wote wanalia.